Hello guys, thank you and welcome to my YouTube channel, Tina Gadget here. Thank you so much for always supporting me. Appreciate you all. So we've got this story of Vincent and Cynthia. I already said the story like 7 days ago. Na leo tumepata ukweli wa hii story, a bit of it. Tumepata ka ukweli a bit, si ukweli yote but kuna a bit of ukweli somewhere about the story. So iko hivi, Vincent inasemekana mwenye agent mwenye alileta huyu Cynthia Saudi Arabia ni sister ya Vincent. Alafu kulikuwa na deal ilikuwa imepigwa hapo juu. Ukisikiza kuna audio ya Cynthia akiongea, anasema walimforce kukuja kazi, kuna venye walikuwa na insist, so ni kitu ilikuwa ishapikwa ikapikika. Then hii story ya Cynthia kuambiwa apige picha ATM ya boss, hiyo ni story ilicome up, hata kama ili happen, ili come up kucover the main story. The main story ya ile deal ilikuwa imepigwa pale chini ya maji ya Cynthia kukuja Gulf. Unaona? So, even though the deal kuna venye ilienda, haiku succeed ile 100%. So inasemekana mtu alileta Cynthia Saudi Arabia ni sister wa Vinny, na si eti ako na agency, no. Yeye ndo anajua venye alimsafirisha na ndiye anafaa kusema ile ukweli yote. Akiwa na brother yake, they know everything about Cynthia's death. So inasemekana mwili wa Cynthia ni kama haukuwa na kidney. So hii wakati wanaficha hii story hiyo ya deal, wamwekelee hii ya ATM na whatever na whatever, hiyo ilikuwa cover up. So time yenye alifanyiwa hizo venye alifanyiwa, inasemekana kidney kuna body parts hazikuwa, like starting with kidney, na ndio maana hawakuruhusu postmortem ifanywe, na ndio maana mwili hauku take long kusafirishwa. Alafu tena wanasema hata huenda Cynthia eti hakufa venye walitangaza, ni kitu inakaa ni kama alikuwa amekufa kufa kitambo kidogo, unaona? So juu, let me tell you guys, mtu amekufia Gulf haikuangi rahisi kusafirisha mwili, inatakingi time. Like my previous story about the other girl Dorka, si amepass tu si kitambo, amepass juzi juzi, na bado mwili umekwama, wanahitaji 1 million, unaona? So haikuangi rahisi eti mtu akufe alafu asafirishwe that fast, no. So inasemekana ni kama Cynthia alikufanga kitambo kidogo, alafu wakanyamazia, ikakuwa chini ya maji, unaona? Ndio wamake hizo plans za venye anasafirishwa. Alafu to make the matter worse, wakati Cynthia alikufa, huyu sister ya Vinny alisafiri kutoka nyumbani akaenda Dubai kwenye Vinny yuko. So kwa nini alisafiri kwenda Dubai? Alienda Dubai kufanya nini kama hakuhusika kufanya chochote, kama haikuwa deal? Nini kilimsafirisha after amenotice Cynthia amekufa? Nini ilimpeleka Dubai? Mm? So inasemekana kuna venye walikuwa wamepangia Cynthia kukufa tu. Wao wenyewe ndio wanajua chenye walifanyia huyo mtoto wa wenyewe. Na Vincent anajifanya very innocent, lakini siku yake inafika. Soon mtasikia ako ndani. Juu lazima tu ukweli utajulikana. Simu lazima watatoa. Unajua simu haikufika Kenya. Meaning ilifichwa ihide nini? Ihide evidence. So wanajua venye walicheza hiyo kitu. Alafu kitu ingine inaleta alarm ni kutofanya postmortem. Mwili inafika Kenya haifanyiwi postmortem, inawekwa kwa mochari, hata haikukaa, iliwekwa siku moja, kesho yake ikazikwa. Alafu tena Hakuna family member alikuwa kwa airport kuchukua mwili. Side ya kwa kina Vincent ndio walikuwa pale. So yeye alikuwa asha organize everything. Vincent alikuwa amepanga kila kitu na huyo sister yake. Ikasemekana alitumia mama ya Cynthia 50,000 ya kumnyamazisha, ya kumblind asione what is happening. Unaona? Mzazi kama ako chini hana pesa na ako desperate, obvious atakubali pesa. Atakubali pesa hata kama hajui anapewa za kumfunga macho. But mwisho wa siku atakuja kurealize, kumbe hii pesa nilikuwa napewa nisiongee. Unaona? By the way, watu waachange kutumia wengine kuwatekea advantage wakati wanaona wako chini, wakati wanaona hawajiwezi, eti mtu ndio anatake advantage. Vincent, your time is coming. Soon utakuwa ndani. Sababu hiyo ni madharau mbaya sana kwanza. Anajua kabisa wako na mtoto mdogo mwenye anataka mama. Ukisikiza hizo audio, hata ni venye tu siwezi zieka hapa hizo za mtoto. Mtoto analia. Meaning mtoto wa Cynthia bado alikuwa mtoto mdogo sana. Ni mtoto mdogo anahitaji mother's love. Huyo mwanaume alifanyia huyo msichana vibaya sana. Yaani mtoto analia, hata ni kama instincts zilikuwa zinamwambia mamake anaenda kunini, kukufa. Sababu hiyo time mamake analia, sistake analia, mtoto bado analia pia. Alafu wote ni kama hata hawakuwa na nguvu ya kucomfort each other. They were just crying throughout. Yaani mkisikiza hizo audios ni za machozi tu. Yaani unapata tu unalia. Hata sikupenda kuzisikiza sana. Yaani hiyo kilio ya mtoto kwanza. Yaani inakufanya hata unatamkia huyo mtu mwenye aliorganize hizo vitu zote, unamtamkia tu mabaya. Sababu ni nani anapenda, anafurahia kifo? Hata ikuwe ni kifo ya stranger bana. Hakuna mtu anatakia mwingine kifo. Vincent, ukweli utajulikana. Ukweli ushaanza kutokea juu already tushajua mtu aliact kama agent ni your sister. Na inasemekana sister yake amekuwa akisafirisha watu hivyo chini ya maji. Eh? Ni kama ako kwa hiyo biashara ya hizo organ trafficking. Huyo msichana na brother yake Vincent wanafaa kuchunguzwa, washikwe, ndio waweze kusema ukweli. Dubai pia wasisahau kuna sheria. Na hii ripoti ikifika Dubai about Vincent, obvious atakamatwa. Hata huyo sister yake pia atafuatiliwa ama adeportiwe huyo Vincent aende Kenya alafu kesi ianze. Ndio waelezee what happened to Cynthia, sababu kuna rumors about hiyo deal walipanga ya Cynthia atolewe some organs. Alafu to make the matter worse, alifungiwa kwa karoom, Cynthia alikaa kwa karoom for some time. Saa hiyo alikuwa anasema hakuna food, hakuna anything. Yeye amefungiwa tu kwa room. Hakuna kutoka nje, hakuna kufanya kazi. Hadi ile usiku alimalizwa. So, kuna ukweli hapo, like, kuna venye walikuwa wanajaribu. Yani I think hiyo ni kitu huwa wanafanya. Mtu unawekwa place, then wana plan about venye utakuja ufanyiwe hizo juu. Let me tell you, watu waliona mwili, wenye walitoa information about mwili, walisema hakuna pahali inaonyesha eti ile hali ya mtu kujinyonga. Hakuna hizo marks za kuonyesha huyu mtu ali struggle akikufa. Unaona? So ndio maana hawakutaka postmortem. Hata nashindwa Kenya walilipana, walitoa hongo ndio hiyo postmortem isifanywe, ilete ukweli. Aya, kama hizo organs zilitolewa, unajua obvious postmortem inatoanga everything, each and every part of the body. So hiyo ndio wali avoid, na mi nashindwa Kenya yetu iko aje? Tunaelekea wapi? Kama hata kufanyia mtu postmortem mjue shida iko wapi, na ni mwili imetoka outside country na ni mwili iko na kesi.
Ni mwili ya kuuliwa, ni aje isifanyiwe postmortem watu wajue kweli? Aya, story na simu. Simu ndio msema kweli. Hata huenda hiyo simu alisafirisha nayo na kufika airport ikachukuliwa. So hapo kuna maukweli mingi sana, lakini sister ya Vincent akishikwa na Vincent, ukweli itatoka, lazima itatoka. Juu already walikuwa wanatafuta ni nani alisafirisha, ni agency gani ilisafirisha Cynthia. Na si unaona already agency nini, agent ashapatikana. Juu nasikia hakuna eti agency ana huyo nani ni agent but hana ofisi yake specific yenye unasema hii ndio agency yake, no, hana. Ni mtu amekuwa akiplay chini ya maji. So we haki unaweza fanyia mtu wenu sasa, si huyo ni sister in law wake surely. Unaweza tamani aje kuona mtoto wake akisuffer, mtoto mdogo au venye analia? Watu walipeleka utu wapi kweli, eh? Guys, it's so painful, it's so traumatizing. Mkiimagine venye huyo mtoto analia, you can't even like it. Even I can't get tempted to post it. It's so so painful. Ni painful sana. Mungu asimame na Cynthia na soul yake isiwahi rest hadi ile time justice ita prevail. Cynthia anahitaji justice. Kama hao ni pesa walipata, hiyo pesa isiwahi wasaidia hata siku moja. Hiyo pesa isiwahi wasaidia, na wakae wakijua pia wao siku moja watatoka kwa hii ulimwengu. Hakuna mtu anaishi kama jiwe. Sisi ni wapita njia, kila mtu ataonja kifo. Hakuna mtu yeyote eti ataishi forever, no. Na usiwahi takia mtu kifo, hata your worst enemy. Mtu innocent unafanyishwa vituko hata uelewi, mwisho wa siku umemalizwa. Halafu unazikwa tu kama yani hata ieleweki, unazikwa. Kwani huyu Vinny na sister yake walikuwa na nguvu zipi hizi zenye yani mwili unaharakishwa, unasafirishwa, unafikishwa Kenya, hata haukai mochari, unakaa mochari tu hiyo siku umefika nini airport, then kesho yake inazikwa. Mahari yani inafanywa faster, yani within 2 days kila kitu ishafanywa. Alafu Cynthia mwenyewe alisema asizikwe kwa mwanaume, mwanaume ashakimbia kumzika huko, eh? Unajua pia saa zingine wakianza kufuatilia hizo vimila tena itaweza fika mahali hata waseme sasa waifukue tena, ianze kufukuliwa, wafanye tena vimila zingine, arudishwe akazikwe kwa kina kwao sasa. Hey. Watu wanachezeanga maiti bana, si poa kabisa. Hiyo kitu itamhaunt, asidhani atawahi ishi kwa amani huyu nani, huyu Vincent. Vinny asidhani atawahi ishi kwa amani. Hakuna wakati, hakuna even a single day. Hata huyo sister yake, wote wataishi kusuffer sababu ya Cynthia na mtoto wake, hiyo kilio ya mtoto wake. Kai, watu wako so inhuman, watu wako so inhuman. So wacha tuone venye kutaenda, wacheni tuone juu already kuna ako ka hint ka sister yake amekuwa involved. So I'm hoping pia serikali itaendelea kufuatilia hiyo story. Kwanza sister yake akamatwe na Vincent, waseme ukweli wa mambo, tunataka kujua hiyo ukweli yote. Haya, na pia boss, if is possible, pia boss anafaa kuwa involved, mwenye ATM yake ilitumika, pia yeye anafaa kukuja clear aseme the whole nini story, sababu tunaisikia nusu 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 nusu, bado boss hajaongea na hakuna kitu inasemekana, na bado huku kuna ofisi ya Cynthia, pia ofisi iongee, waseme what happened. They are responsible. Kila mtu mwenye alikuwa involved kwa any issue ya Cynthia anafaa kuwa involved hata saa hii wakati hayuko, waseme what happened, waseme simu yake kwanza iko wapi, waseme walipeleka organs zake wapi, starting with kidney. Yeah, wanafaa kusema hata wao watolewe hizo zao kwanza.
Sababu sasa surely mnaweza fanyia aje mtoto mdogo hiyo mwenye familia inamtegemea? Hmm? You people, you are not fair at all at all. Guys, nitawawekea ka audio ka Vincent akijieleza, msikie venye anastammer. Mtu hata haezi ongea kama mwanaume vizuri akiwa na confidence. Reason being, sababu ni victim. He is a victim. A victim usually stammer na anajishukushuku. Kama anajua ako very innocent, he can't stammer. Ataongea vizuri aseme this is what happened, mimi sijui, Cynthia alinipigia simu akaniambia hivi na hivi one two. But yeye anasema before God, sijui nini, una involve God kwa vitu unajua tu. Na Cynthia audio yake kabisa iko very clear. Anasema haki mama, mimi sijui mbona hii kitu nilijifix kwa hii atakwenda Gulf. Ni venye walinisukuma. Anaelezea madhake vizuri. Eti walinisukuma kwenda, mi hata na regret mbona nilikuja huku. Alafu huyu ameniruka. Anaelezea mamake kabisa kwa simu wakiongea hiyo last last minute. Akamwambia, but yeye Vincent anajua ukweli. Anajua ni kwa nini nauliwa. So mtu amesema hivyo na amekufa na already kuna hata kama hakusema exact, hata I wish angesema tu aseme anajua ukweli ni hivi na hivi na hivi. Unajua hiyo ingekuwa poa. Na ni nani ni huyo Cynthia kabisa anaongea na mamake. Shida tu ni ile wanaongea Kikisii. But anaelezea mamake kabisa, anamwambia mama, mi hata na regret mbona nilikubali hao watu wanilete huku. Na venye waliniforce. Yeye anasema walimforce kukuja. Alafu anasema Vinny knows everything about what is happening to me. Vinny anajua. Yeah, anasema hivyo. So huyu Vincent is never innocent. Hata wale watu mnamtetea, mtetea kabisa, lakini mko na roho kama tu yake. Mtu yeyote anatetea Vinny ako tu na roho yake, sababu hii ni kitu iko hadharani, audio ziko all over. Na bado kuna watu wanasema Vinny is innocent. Vinny is innocent how? And the lady is saying kabisa this person knows why my life is in danger. This person knows why. Hala, halafu tena unapata eti watu wengine wanakuja tu wanaanza kuropokwa kwa mtandao eti nyinyi wacheni kuwekelea Vinny, Vinny ni innocent, Vinny sijui. Eish, guts, hata hizo guts mnatoa wapi kutetea mtu nini criminal? Unawezaje simama utetee mtu already mwenye anamuita bibi ashakufa kwa sababu yake? Huyo hata si mtu ako na roho, sababu mtu unapenda unamuita bibi yako mpaka umezaa na yeye mtoto, mpaka anajua huyo mtoto ni mdogo, ni mtu anahitaji mamake, alafu angalie mamake huyo msichana akikufa. Hala, na kuna mtandao yenye mtu in case of anything bad ama kama walimess, kuna mtandao yenye angekuja ile wakati Cynthia alikuwa anathreateniwa na ile wakati aliambia Vinny before amblock, angekuja kwa mtandao aseme this is what is happening to Cynthia, kindly Kenyans, let's come together and help our sister. Alikuwa na hiyo chance ya kusema hivyo, hata kama kesi itamshika, but atakuwa ameokoa huyu msichana at least asiuliwe. Unaona? So nyinyi wacheni tu kukuja kuropokwa hapa kusema eti Vinny is innocent. Hadi ile siku atasimamishwa koti aseme, ajieleze, na simu ya Cynthia na yake zikuwe hapo. Kwani hata wenye wanamtetea wakisema tuliona simu yake, tuliona kuna wenye marafiki wake wenye wako Dubai na yeye wanasema eti waliangalia simu yake. Kwani si mtu anaweza delete kila kitu, anaweza clear everything, the conversation, abakishe tu zile conversations friendly. Of course haezi toa everything kwa hiyo conversation between him and Cynthia, but zile sensitive atatoa tu, si ata erase? Kwani ni dakika au ina taking how long kufanya hivyo? It's just a second. So watu waache kufikiria saa zingine vitu hata hakuna. Watu waache kufikiria vitu hata waache kufikiria vitu tu zinaonekana.
Mwache kutetea Vinny mpaka ile wakati ye mwenyewe ataongea, simu ziletwe. Simu sana sana hata ya Vinny hata haina maana saa hii. Ya Cynthia iletwe itaongea kila kitu. Yeah, so guys, hebu nitawawekea hiyo nini audio ya Vincent akiongea hapo. Msikize very keenly and you judge by yourself. Bado si Cynthia roho yake hailali hadi ile siku justice ita prevail. Mamake anahitaji msaada juu ni mzee na ameachiwa mtoto mdogo, mtoto mdogo sana mwenye anahitaji proper care. Anahitaji kutekiwa care properly. Na unaona sasa mamake Cynthia haezi tegemea this Vinny that much juu sasa muuaji hata utamtegemea aje kweli? Unaweza mtegemea aje, utaweza mtrust aje na mtoto wa Cynthia? So mama pia anataka justice for the daughter. Na hiyo kilio ya mamake Cynthia haitawahi enda bure kabisa. Huyo mama mzee kilio yake haitaienda bure. Vincent na sistake waongee ukweli tu, ukweli wenye uko. Alafu tena kuna hii ukweli ya walikuwa wanasema Vinny walianza kuandika "Rest in peace Cynthia" a week before huyu msichana auliwe. Walianza kusema hivyo a week before auliwe, then wakaanza kuchangisha pesa. Ujua hao watu walikuwa na agenda mingi sana. Imagine mtu bado hajauliwa ushaanza na ndio unaita the so called your wife, mtu ushaanza kuchangisha online mkitype "Rest in peace Cynthia." Imagine these people managed to changa kwa online more than a million. Imagine walimanage kuchanga pesa mingi sana. Na hiyo pesa si eti walipea mamake Cynthia, hawakumpea hata shilingi. Pesa yenye walipatia tu mama Cynthia ni 50,000 za kusema ni za mahari. As if kuna mahari ya 50,000. Huyu mwanaume anafaa kuwa very serious. Alafu ni mtoto mdogo, meaning kunao watu wakubwa tu wenye wanafikiria wanampotosha. Eh? Wao tu watakuja waseme tu ile ukweli iko. Hakuna penye mtaanza kuchangishia mtu ambaye already bado ako alive na already msha type kwa mitandao "Rest in peace" akiwa tu hai. Hiyo ni uungwana kweli? Anyway, ukweli tu utapatikana. Kama ukweli ushaanza kutokea tu polepole pole, kila kitu itakuwa kitatandazwa tu waziwazi siku moja. Guys, nataka kuwawekea some of audios nani huyo Vinny akikuwa interrogated akijibu jibu maswali, lakini according to venye anajibu hizo maswali unasikia kuna ka guiltiness, yani kuna venye tu ako guilty, hata anastammer mtu hata unashindwa huyu si already hata anajiset. Unaweza sema aje eti mtu alipatikana eti amejinyongea kwa tap? Nani ameijinyongea kwa tap ya maji? If you can imagine of where tap inakuanga ya maji, tap ya bafu siko chini kabisa, mtu utajinyongea hapo aje? Hao wanabeba watu wanaa sana. Hebu mtasikiza tu chenye anaelezea, then mtajudge, mtapeana opinions zenu pia nyinyi according to venye mnamsikiza akiongea kwa hizo interrogations. So guys, mi chenye naweza waambia ni asante sana. I'm appreciating, I'm so grateful for your support. Let's keep on supporting each other and may God bless you. So listen.
Uone.